Ya sheria. Kwa bahati sisi sio wanasheria, lakini ndio tunazitumia kila siku, kwa hivyo kama tunazijua niseme. Kwa hivyo tunatofautiana katika tafsiri baina ya sisi na wenzetu. Na ikitokea situation kama hivyo, basi ije mahakama kusema, maana yeye ndio mtoa hiyo tafsiri. Katika hili hawa wanasheria wote wanakuja kwangu na kifungu cha 32 kwamba mtu akishakamatwa masaa 24 apelekwe mahakamani, na zaidi ya masaa 24 ipatikane ruhusa ya mahakama kuendelea kubaki naye ndani. Hicho ndio kifungu anakuja nacho. Lakini mimi nakuja na kifungu cha 151 ambacho kimetaja makosa ambayo kwayo mtu akituhumiwa, sio mambo ya kwenda mahakamani kuthibitishwa, akituhumiwa na hayo basi hakuna dhamana. Sasa moja ya makosa ambayo yametajwa katika hicho kifungu cha 151 ni kosa la madawa kulevya. Imesema explicitly kwamba mtu akiingia katika mikono ya kifungu hichi basi huyo hana dhamana. Alafu baadaye kule chini wameonesha dhamana inatolewaje katika hayo makosa mengine, sio hili. Kwa hivyo sisi tumeshika hapo, lakini tumesema kama tutaenda mahakamani, mahakama itasema hey, hicho kifungu cha 32 maana yake ni nyingine, sawa. Lakini sisi tunaamini kifungu cha 32 kimeelekeza makosa madogo madogo, kwamba mtu akikamatwa na makosa madogo kama hivyo kuku na nini, huyo masaa 24 apewe dhamana, vinginevyo apelekwe mahakamani within 24 hours. Na huyo baada ya miezi 6 tu hiyo kesi kama haiko vizuri natakiwa ifutiliwe mbali kabisa. Hii ni utaratibu wa makosa madogo madogo. Ukisoma kile kifungu cha 32 kinaonyesha wazi, kinazungumzia makosa madogo. Lakini kifungu cha 151 kiko very clear, kimetaja makosa makubwa likiwemo na madawa ya kulevya. Na hili la madawa sheria imetaja kuanzia gramu 1, imesema large quantity. Yani mtu akikamatwa na madawa lakini mengi, huyo hawezi kupata dhamana kwa mujibu wa kifungu hichi. Huyo kijana tunamshikilia na madawa mengi tu, kwa hivyo hatuwezi kumpa dhamana mpaka tutakapopata maelekezo au maamuzi kutoka mahakamani tutakapokwenda mahakamani. Katika hili labda jambo moja sisi tunafanya, mimi na ofisi yangu tumezingatia vifungu vya sheria ya mtoto katika kumpa huduma yule mtoto. Sheria ile imetaja yule mtoto awekwe vipi, afanyiwe nini, kitu gani afanyiwe. Hilo tumelizingatia. Na katika hili licha ya kutoa hizo facilities za huyo mtoto, lakini tunaharakisha sana sana kesi yetu. Sana sana sana. Katika maeneo, baadhi ya maeneo nimeenda mimi mwenyewe kutafuta baadhi ya mambo ili ile kesi iende haraka. Kwa hiyo tunasema leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, pengine anytime Jumatatu tutawapeleka mahakamani. Yaani tume speed up kwa sababu tunafahamu kwamba na ni mtoto wa miaka 17. Maana watu wasipate image kwamba labda ni mtoto wa miaka 5, 6, miaka 17. Na morphology yake tunamuona kabisa kwamba ni mtoto mkubwa. Lakini la pili, kuanzia kesho tumeanzisha operation nyingine kwa ajili ya wizi wa mazao. Kuna malalamiko kwamba alfajiri watu wanapita na ndizi za wizi, wanapita na kuku na mazao mengine. Kwa mujibu wa sheria zetu, wizi wa mazao maana yake ni mazao pamoja na wanyama. Mbuzi wanapita nao. Kwa hivyo kuanzia kesho tutafanya operation, tutaanza operation alfajiri, tutakuwa tunakaa katika baadhi ya maeneo ambayo tutayachagua kwa ajili ya kukamata hao watu. Katika hili napenda nitoe maelekezo yafuatayo. Watu wote ambao watakuwa wamechukua mazao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, iwe ndizi, embe, kuku, mbuzi, ng'ombe, lazima wawe na cheti cha sheha kuwa kama ni uthibitisho kwamba hivyo vitu sio vya wizi. Hatutokuwa tayari kucompromise na mtu yeyote yule ambaye atakuwa amepatikana na hivyo vitu bila ya kuwa na cheti cha sheha, na hiyo iko ni kwa mujibu wa sheria zetu hapa.